Mabosi Yanga wafanya umafia Tunisia. Yanga noma sana. Unaambiwa mara baada ya maofisa wake kutua nchini Tunisia, haraka wamefanikiwa kupata hoteli na uwanja watakaofanyia mazoezi timu yao wakiwa huko, ikiwa ni maalum kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya wenyeji wao Monastir, ikiwa ni mechi ya shirikisho la Afrika. Timu hizo zilizo kundi B la michuano hiyo zinatarajiwa kuvaana katika mchezo huo ambao Yanga wataanzia ugenini huku Tunisia Februari 12 mwaka huu kabla ya kurudiana uwanja Mkapa Dar. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa maofisa hawa wa Yanga mara baada ya kutua Tunisia walipata mapokezi mazuri kutoka kwa familia na watu wa karibu na kocha mkuu wa timu hiyo Nabi, ambaye ni raia wa nchi hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mara baada ya kupokelewa walitembezwa katika baadhi ya viwanja kwa ajili ya kuvikagua na kuchagua kimoja watakachotumia. Aliongeza kuwa pia walitembezwa katika baadhi ya hoteli za hapo Tunisia na kupendekeza moja ya hoteli ya nyota 5 yenye jimu, bwawa la kuogelea, vyumba vizuri vya kulala na mahitaji mengine. Maofisa wetu wamefika salama na kupokewa na wenyeji wetu wakiwemo ndugu wa familia na marafiki wa Nabi, na mara baada ya kutua huko haraka walianza kufanya mazoezi iliyowapelekea huko. Tunashukuru kila kitu kilikwenda vizuri kwa kupata uwanja mzuri wa mazoezi walioelekezwa na kocha Nabi, ambao kwake anaona unafaa kufanya maandalizi kwa usiri mkubwa. Uwanja wao huo hauruhusu watu kuingia, hivyo kocha wetu Nabi atafanya maandalizi yake kwa usiri na ukimya mkubwa katika kukiandaa kikosi chetu. Pia hoteli iliyopendekezwa ambayo tutafikia kisasa, yenye mazingira mazuri, ambayo inaendana na hadhi yetu, ambayo ina ulinzi na usalama mkubwa kwetu, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kuwa mimi sio jukumu la kuandaa mazingira ya kambi, ninahusika na masuala ya ufundi wa uwanja katika kukiandaa kikosi changu, na kuhusu maandalizi ya mchezo huo yanakwenda vizuri. Nafurahia kurejea kwa wachezaji wangu muhimu na tegemeo katika kikosi changu, akiwemo Khalid Aucho mwenye uzoefu na uwezo wa kucheza mashindano haya makubwa aliyotoka katika majeraha, alisema Nabi.